Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
E bwana, muziki unazidi kupata wasanii wapya kila kukicha, na this time around tumeshuhudia ongezeko la wadada wengi ambao walikuwa ni mavideo vixen, sasa hivi nao wameingia kufanya muziki. Tushaona kwa Amber Lulu, Gigy Money, lakini vile vile Lulu Diva, na sasa hivi tena Hamisa Mobetto tumeona naye ameingia kwenye muziki, na leo Official Lynn rasmi, mbali na kwamba kumekuwa na negative comments nyingi sana kumhusu Official Lynn. Sijajua ni kwa nini mashabiki wanamjaji kwa upande mwingine wa tofauti, lakini tuongee kimuziki zaidi.
Mimi waga na kauli moja nasema siku zote, mziki umekuwa ni kazi, mziki umekuwa ni ajira, na vijana wengi wanaishi kupitia kazi ya mziki. Na leo tumeona Official Lynn ameita waandishi wa habari na akazungumzia kuhusu kuacha kazi ya video vixen na kuingia katika mziki rasmi. Umeona? Hiyo ni kitu kizuri kama game inaongezeka watu, kwa sababu ni maisha, pengine anapata pesa pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama amepata comments nyingi sana hapo negative kwa watu, kwa nini hivyo nini, lakini imekuwa tofauti sana. Na mwanzoni hapa ndugu yangu amezungumzia, imekuwa sasa hivi ni kawaida kwa ma video vixen, tumeona Hamisa, Amber Lulu, Gigy Money wakiingia katika muziki, lakini hatukuona yani the way, yani kupata maoni tofauti kama haya ambayo anapata Irene. So ni maswali mengi sana ambayo watu wengi tunajiuliza.
Moja ya kitu ambacho mimi najiuliza sana ni kwa nini amekuwa akishambuliwa sana Official Lynn. Ni kwa nini? Kwa sababu ukisema masuala sijui ya kupiga picha mbaya, tushaona kina Amber Lulu akifanya hivyo, ingawa anakuwa anatukana, lakini sio kwa kiasi ambacho Official Lynn anatukana. Tushaona Gigy Money, Gigy Money ndo mtu ambaye naweza kusema hilo liko wazi, halifichiki. Amekuwa na tabia za kufanya matukio kama hayo, lakini nguvu ya matusi ambayo yanatumika kumtukana Gigy Money ni tofauti na nguvu ya matusi ambayo yanatumika kumshambulia Official Lynn. Ni kwa nini? Nadhani umesikia wimbo umetoka kwa kwenye muziki na nini. Naomba uniambie mtazamo wako. Kwa nini unafikiri Official Lynn anachukiwa sana, lakini kingine kwenye muziki wimbo wake unauonaje?
Okay, nikianza na swali lako la kwanza, kwa nini Official Lynn anachukiwa sana, kabla ya kuzungumzia muziki wake. Nakumbuka wakati fulani Official Lynn alionekana kuwa na nyumba kali, magari, na kuna wakati baadhi ya media zilikuwa zinamhoji, zinamuuliza kwa nini umekuwa na mafanikio makubwa sana. Tulimuuliza. Yeah, so watu wanasema kwamba anadanga, unajua mjini ana shule ambayo inaeleweka, lakini ana mafanikio makubwa, anamiliki magari ya kifahari, nyumba kali. So kumekuwa na maoni mengi sana mtaani kwa watu, kwa nini amekuwa na mafanikio makubwa lakini hana shughuli ambayo inamuingizia pesa za hivyo, although ni video vixen, lakini imekuwa na maswali hayo mtaani, unajua zile. So mimi kusema kwamba kwa nini labda watu wanamchukia, wanamzungumza vibaya, kwa upande wangu sijaona sababu kubwa sana ya msingi, kwa sababu kuna baadhi crazy ya wasanii au ya watu maarufu wanafanya makubwa kuliko Irene, makubwa sana, wanapost picha za ajabu na vitu kama hivyo, lakini imekuwa tofauti sana the way ambavyo wanamwataki huyu mwanadada. Nikizungumzia katika mziki ambao ameutoa leo, ngoma yake ya Chafu, Chafu, kuanzia video, production, umeona, mpaka uandishi, ameimba kisasa, umeona, ni nyimbo nzuri, nyimbo nzuri, video kali. Lakini sasa kipindi nilivyohisi kwamba leo ataachia ngoma yake, nilikuwa naomba kuisikiliza hiyo ngoma itakuwa na uzuri kiasi gani, yani utamu wake uko wapi. Nimesikiliza uwezo wake wa Irene, Umeona the way anavyoimba, umeona the way anavyoimba katika key, umeona na melody kama hivyo, beat tofauti sana. Naweza kusema yani ni level zile zile tu. Umeona Amber Lulu amekuja katika game, tunaona watu wakampokea vizuri. Amekuja Gigy Money kwenye game, watu wamempokea vizuri. Na ukisikiliza ngoma ambayo ameachia leo Irene, umeona ni ngoma kali. Pengine kwangu mimi naweza nikasema vocal iko vizuri. Umeona ukisikiliza unapata burudani. Hamisa amekuja pia hapa, watu wamempokea vizuri na hakuna maoni ambayo aliyapata mabaya kwa watu. So mimi kama mdau ambaye napenda labda sanaa ya muziki, umeona napenda kufanya muziki kuwa kazi, muziki uwe maisha, uwe maisha, watu waende waishi, umeona maisha yaende. Mimi na support muziki wake, umeona, na nahisi pia ni bora pia kwa wadau wote ambao wanapenda game yetu ya Bongo Flava kumpa support Irene. Tuache mapungufu yake, tusiangalie kwamba anaichi, umeona, na mapungufu haya, tuangalie kazi ambayo anafanya, tusupport kazi ile game ya muziki.
Mimi nafikiri vile vile Official Lynn ametoa wimbo wake siku ya leo Chafu, na ni wimbo ambao mimi sikutegemea, kwa sababu inawezekana mimi na wewe tulikuwa tunafahamu before kwamba atakuja kutoa wimbo na nini, lakini sikutegemea utakuwa ni wimbo mzuri wenye ubora huu ambao umetolewa, video kali, audio kali, mwandishi Marioo kaandika vizuri na yeye vile vile kaimba vizuri.
Yeah. Yeah, vizuri.
Of course tushaona Marioo kawaandikia wasanii kama Gigy Money naye ambaye alikuwa ni video vixen, lakini naweza kusema Official Lynn katoa wimbo mmoja, lakini wimbo mmoja umekuwa mkubwa as if kama
Yeah. Alishakuwa msanii before.
tukilinganisha na wasanii, I mean video vixens wengine ambao walianza kuja kwenye muziki, wamefanya tracks kibao zinakuwa zinafanya vizuri kwenye industry.
Yeah, wengine walianzaga. Yeah. Yeah.
I think mimi mashabiki wa muziki waache sasa ile chuki binafsi, kwa sababu siamini kama Official Lynn ni mwovu kuliko wadada wengine wote.
Yeah.
Wapo wadada wapo kwenye game na wanafanya makubwa sana.
Very true, mwanangu.
Nimetolea mfano Gigy Money haiko perfect, hawezi kusema iko perfect.
Yeah. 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 Yeah.
Nobody's perfect.
Yeah.
Ushaelewa?
Wote kina Amber Lulu.
So nashangaa the way watu wanavyomuattack sana Official Lynn, I don't know. Ifika times tujaji kazi. Na nilikuwa surprised kuona Shilole kuna nadhani alilifuta ile post yake.
Yeah.
Kuna siku alikuwa ana posti na nafikiri kuna media alikuwa anamhoji Official Lynn.
Yeah. Yeah.
Akawa anaongea kwamba mnamhoji huyu ana kazi gani?
Yes.
Kwa nini?
Yeah.
Sasa imagine, yani mpaka media, kwa sababu wasanii wanajisahau, mpaka media ameenda kumfuata mtu kumhoji. Umeshaelewa?
Ana kitu.
Tayari washaona nini, ana mashabiki, kuna watu wanataka kufahamu vitu kuhusu yeye.
Yeah. Yeah.
Hakuna media leo, kwa nini media ikutoka kwenda kumhoji mtu ambaye hafahamiki au hana lolote mtaani au hana chochote kile kuzungumza ambacho kinaweza kuwa kina impact au kuinfluence kitu kwenye jamii?
Okay.
Ushaelewa?
Okay.
Mtu anaanza kuuliza unaenda kumhoji Official Lynn, ana impact gani kwenye jamii?
Ana kitu gani? Yeah.
Yeah, of course kuna watu wengine wakiona vile sawa wanasema anadanga, lakini ndio hivyo, mwisho siku anamiliki majumba makali na nini, anaishi maisha mazuri na nini.
Yeah. Yeah.
Leo hii ametoa kazi nzuri, tayari ile ana inspire watu wengine ambao walikuwa labda wanaamini haiwezekani, kumbe unaona inawezekana.
Kabisa.